Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Utajiri upo na binadamu anaweza kupata utajiri kwa njia ambayo sahihi, si ya kudhulumu, si ya kuingia Freemason, si ya kufanya jambo lolote baya likasababisha kwake yeye hasara na kwa ulimwengu kwa ujumla ikawa ni hasara. Qur'ani utajiri umetajwa na mashekhe mbalimbali ambao wanahusiana masuala mbalimbali ya kifalsafa ya kidua, wakasema kuna dua maalum ukizifanya unaweza kupata utajiri, unaweza kupata mali, unaweza kupata kile ambacho wewe unachokihitaji katika maisha yako. Leo nitakupa swala maalum au salatul haja ya kuomba ili Mungu akupe utajiri, ili Mungu akupe mali, ili Mungu akufungulie. Ni rakaa nne tu, utaswali rakaa nne tu Alhamisi kuamkia Ijumaa au siku ya Ijumaa baada ya salati al-isha pale kuamkia Jumamosi. Kwa hiyo ni siku aina mbili, Alhamisi kuamkia Ijumaa au Ijumaa baada ya salati al-isha. Kaa, tia udhu wako vizuri, swali rakaa nne. Rakaa ya kwanza utasoma alhamdu yote, alhamdulillah, suratul Fatiha yote, lakini baada ya kusoma suratul Fatiha utakuja kusoma aya ya 44, aya ya 44 katika suratul Ghafir. Sawa, aya 44 katika suratul Ghafir ambayo inasomwa hivi: wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Aya hiyo utaisoma wakati umesimama mara 100. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Alafu utaendelea kurukuu. Tumelala vizuri na kufundisha aya za utajiri. Halafu utakaposoma rakaa ya pili, kwa maana raka ya pili utasoma suratul Fatiha vile vile, lakini utakuja kusoma aya ya 13 katika suratu Safat. Sawa eh? Aya ya 13 katika suratu Safat. Aya gani? Nasrun minallahi wa fathun qarib. Nasrun minallahi wa fathun qarib. Utairudia rudia aya hiyo, sawa, mara 100 vile vile. Nasrun minallahi wa fathun qarib. Nasrun minallahi wa fathun qarib. Unaendelea. Aya raka ya tatu, raka ya nne hiyo utakuja kusoma alhamdu vile vile. Baada ya kusoma alhamdu utakuja kusoma suratul Fatiha hiyo mara 100, lakini vile vile utakuja kusoma aya suratul Fathi, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, utaisoma mara 100. Baada ya kusoma aya mara 100, halafu utakuja kumalizia ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Sawa eh? Halafu utastaghfiru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, astaghfirullah alazima wa atubu ilayhi, astaghfirullah rabbana wa ilaika almasir, astaghfirullah rabbana wa atubu ilayhi. Utarudia rudia walau mara 100, halafu wallahi alazim, angalia ndani ya wiki moja, je, utopata unachokitaka? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.